What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for your continuous support. Yes, and good people, we are currently in Butere. Butere is our home. It's a place that I was born and raised. But now, by good luck, I've got opportunity to work here. We are bringing a town in the village, and I want to give you a tour just to update you on the status of this project. We started with a 3-bedroom house, but it has really turned to be a very nice project that I and my team, we are here contemplating to ensure that we do it right, so that at the end of the day, our client will be happy. So the house is here, as you can see. We are still working on it. Ukiangalia hata madirisha sahi sasa zinawekwa, tunaendelea kuweka vioo kwa madirisha, warangi wanaendelea, finishing inaendelea, na ya kushangaza sana, my client is ready to furnish the house and you will be shocked. So as you watch this video, I want you to prepare being shocked. CCTVs have been installed, everything, and I can tell you that the project has been nice. Sawa sawa. So I want to go around, I show you if you see around here, and also answer some of the questions that we always I want to find. Noel ako wapi? Nitafutie Noel. Noel, nitafutie. Sorry, huyo ni ule tunafanya naye kazi. It's like my team leader here. So I want to showcase this house. I show you what we are doing and show you also what is happening on this side of the world, so that wherever my client is can be able to understand that what is going on here. She has already sent the chairs and everything. I know you'll be seeing that we are doing the windows, as you can see. Mambo inaendelea vizuri. The Wi-Fi is also on site already. So ukifika hapa niombe tu hiyo password, but si ya kila mtu. Remember, this is a private home, so we will not be giving that. So if you happen even to visit and ask Isaac, "I want to see that nini," I will not give it to you. Sawa sawa. So be ready for that. So our team is here, still working hard to ensure that we achieve our dream. You look at that house, it's very nice. We have used biodigester here, and people were asking, or people always ask, na hiyo maji ya biodigester huwa inaenda wapi? Maji ya biodigester huwa inatengenezewa nini? Kitu inaitwa soak pit. Let me start by answering that, because most people always have that question. For septic, kila kitu inakuanga connected kwenda kwa hiyo kwa hapo ndani ya septic, na jikoni ndio inatengenezewa soak pit. But on this side, if we are doing your house, maji ya choo tunaiconnect inaenda kwa soak pit. Soak pit imetengenezwa pale, but now biodigester imetengenezewa soak pit yake. Sasa maji inatoka kwa biodigester inaenda huko. Maybe I've just answered that. Sawa sawa. Ambia hao watu wanapiga kelele waache kidogo. So I want to go around, I show you what is happening. Tunajaribu pia kuchukua levels za hapa kuensure that tunazipata right. Of course, our client want good things. So tumeanza hapa, leveling taking place there. Ukiangalia tunajaribu kufanya hiyo leveling, tuweke hardcore vizuri, tupange, tuweke cabros. Sawa sawa. So come with me, I will go inside. Na huko ndani leo sitakaa sana kwa sababu kuko very congested. Viti zishakuja and we have not even done the cleaning because the work is still going on, but hatuwezi acha viti nje. Ni heri, since they are wrapped, ni heri zikae ndani kwanza, tukimaliza tutakuwa tunazitoa. Come with me, I give you this video. This is our front and we have our front porch here. Ukiangalia staircase hapo ndio hiyo inaingia hivyo. This is our front porch. Look, when I said in a video that this house will cost our client over 1 million, someone somewhere thought that Isaac was lying. But now it's shock on you. I know you are going to see what is happening here, and you will agree with me that it's not a child's play. That's our ceiling, our front porch. There it is. We have installed the windows already to make a view. The window panes that are there. Hata za hapa ziko zinachongwa tu, alafu zikuje tuweke. Another bad news is that hizi vioo zimepanda bei. People planning to build, mnafaa muanze kujua Hizo vitu zinaenda. Then I come in here. This is our house. Our TV stand is here already. Look, ndio hiyo hapo, hata naona wameshafungua. We have television already and it will shock you when I will show you next time. But wanaendelea kumount place ya TV vizuri. These are the chairs that are going to furnish the house. Hizi ndio hizi, I think si za hapa, hizi tatu hizi mnaona za black, but everything else hizi zitaenda zitakuwa zinatumika kufanya nini. So zimejaza hapa kwote. We'll be doing furnishing. Tukimaliza tu tunafanya furnishing, don't worry. Hiyo ndio hali ya ile kazi tunafanya hapa. And then I come on this side, mnaona nimehepa hapo sitting room. This is our kitchen. Our kitchen is coming up nice, as you can see. They have already installed. Our client has already bought those chairs that we always tell people that if you have this aisle, you see this aisle is in a way that viti zitakuwa hapa, na hizo viti ndio hizi zishakuja, zishafika tayari, si ati tunasema kitu itafanyika, ni kitu iko. Look, angalia, ndio hiyo, hizi zitakuwa zinawekwa hizo milango zake, you will be seeing that. And then we have our pantry here, pia iko na some goods already zenye zilishafika and vijana hata washapanga pantry yetu. When you say pantry, kazi yake ni kuweka vitu kama vyakula. Ndio hiyo unaona wameshatengeneza huku vizuri, ndio hiyo hapo imeshaisha, but you can see things are there, sawa sawa. And then let me show you the dining. Today's video is somehow tricky kwa sababu ya space. Unaona sasa hizi boards bado tunatumia, but ziko hapa, so that is the current status of our house here. Look, ndio hiyo hapo, ndio hiyo mzuri. We'll be finalizing, na tukishamaliza kila kitu ikiwekwa in its place, I think this is going to be one of the best project that we have ever done, because munamaliza tu mkifanya furnishing, si ati itafanyika baadaye, so that people can see what we can really do, because I will say that we are going to be lucky team, or this house is going to give us that opportunity so that people can see if I give Isaac this chance, atafanya aje mambo yetu, sawa sawa. And then we come here, this is the master bedroom. The master bedroom is here. Ukiangalia hapo ndio hiyo, unaona vitu zimejaa, mamattress zimekuja na vitanda, kila kitu. And I tell you, wewe mwenye ulikuwa unasema ati nyumba inaweza cost 2 million, hizi mattress peke yake, mimi sisemi kitu, I don't know the price. We already have the CCTV, it has been installed already. Ukiangalia hapo, not sure if people can see, kuna ile yenye ina rotate, sasa inaweza fanya mtu asione vizuri, but that is the status quo. Ukiangalia vizuri utaona gari yangu ndio ile kule kwa njia. I am telling you that you can bring that life you are living in town in a village, and this is going to be an example of what I always say, that hey, listen, town is good and everything is good. By the way, our television is here. Hey, our television is here. Hiyo box mnaona, sijui kama inaonekana. We good people, a moment of silence, nicheke tu kwanza because hii kwangu ni maajabu. Kuna sasa mambo naona nilikuwa naona kwa TV, but now it is in real life. You can see that television ndio itakuwa pale tunaitengeneza, and it is good for our client because sasa tukitengeneza hiyo TV stand ikiisha, tunaweka hiyo television na inakuwa connected, because electricity tomorrow morning, Kenya Power, one of the worst nini that we have in Kenya, will be coming in ituwekee stima, but wanatuwekea kama tumepigana vita, vita ya ajabu. That's why I'm saying it's one of the worst corporate that we have in the country. If we had similar corporates ni Kenya yote, hata watu wengine wange opt kuhama because hiyo kitu inataka just a good change, sawa sawa. And I'm not ashamed to say that it is my country. There we go. This is our other bedroom, ndio hiyo hapo. Unaona boards ndio hizo zishaingia. Now you see this, hii ni karatasi iko juu, tutakuwa tunaitoa tukishamaliza kazi, so that these are glossy doors. Wacha niwaonyeshe venye inakaa in the other one wametoa ili niwaonyeshe. Our tap iko na maji already, maji ndio hiyo, doni kidogo juu tumefunga huko. Nimwambia kijana nataka afunge nyumba isikuje ikapata maji. Now these are the glossy boards that we have used. You can see how shiny they are.
Very amazing. Sasa hizi zimebaki tu kuwekwa handles. So tutakuwa tunaweka handles hapa, mambo ikue bulai, mambo ikue maridadi. Sawa sawa. And then I will go back. Oh, hii wameshaweka vioo zake ndio hizo zishaingia. So the project is nice. Tunaendelea tu kung'ang'ana hapa na pia trying to beat the deadlines. You can see my client is ready to settle, but what I always tell you, kuna vitu siwezi harakisha kwa sababu sitaki niharibu nyumba yako, and that is why you will see that unaona sasa hizi cabinets, I think watakuwa na manzia either Sunday or ni sasa, because of space. Unajua tumekosa enough space. Ukiangalia hapa tumekuwa na changamoto ya kutokuwa na enough space. Sawa sawa. And then so we will have this here, alafu ingine hapa ita overlap. You will be seeing that design once it's done, so just relax. Kuna nini yenye itakuwa inawekwa hapo. Sawa sawa. Haya, let me go back here muone pia kazi inaendelea. Rangi inaendelea pia, tunaendelea kuweka rangi. And then that is our SQ. Our SQ is there. Tuko na pia ka outside toilet kamewekwa pale kwa kona. SQ haijakauka, we did the slab, so tunangoja kakauke and then we'll be going into plastering. Client hapa lazima kuwa unajipanga mahali huko. We do the plastering, we build parapet wall there. Hizo tanks zikiwa tanks, for tanks I will advise my client that we can add one more kwa hiyo yenye iko hapo, because now you look at this compound, 5 liters will not be enough. So tutakuwa tuna advise tuweke extra tank hapo so that it gets to serve you well. Sawa sawa. So mambo bado hapa hakuna usafi yenye iko, kwa sababu sasa venye mnaona mambo ni mingi. Kama hapa hata tujafika ile kitengo ya kwanza plastering, but we will be starting next week. We need to do the windows and everything, nyumba ikuwe ready, and then tutaanza hiyo safari. That is our house still going on. A very big change will be coming, and it's a painful one. I don't want to talk about it. People will just see in my next video. If you will be keen, you will see our client, as much as our worst corporate has brought her down, she has also tried to invest in solars, and you can see those solars, they are there. Na hizo ndio zinaleta moto hapa saa hii, hizo ndio tunatumia kutuserve hapa. So watu wanaendelea kujipanga sawa sawa. So good people, that is what is happening here. This is an aisle. You will be seeing the finished product from next week. I'm traveling to Nairobi. We have a project coming up tomorrow in Athi River, and then I will also be in Nyeri, hopefully on Monday, so that we start. Just to remind you that we have a beautiful ceiling that you have never seen anywhere. Look at it, very amazing. And we have beautiful chairs in the world. God ndio best. And then hapa, hii mambo ni God. Hii ni Mungu Bwana. Hata kuifanya tu kufika hapa, the solars are here. Look at those solars. So it's a beautiful journey. We are still going on. We are still pushing to ensure that we get it right. We are hoping by next week hizi vitu zitatoka nje vizuri, tusafishe nyumba yetu vizuri, alafu tuzipange vizuri. The big change that I talked about is coming very soon. Don't hesitate. Ukuwe tu keen na kitu tutakuwa tuna change kwa nyumba yetu hapa. Sawa sawa. Ndugu zangu, kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. And one thing that I will remind you, that God always have his or her own his plans on everything. I ever had opportunity to work on similar house, but that chance didn't go through. But I got this and it has been big. This design is coming out nice. Sawa sawa. Kufikia hapo mimi nasema asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awabariki familia zenu. Thank you. God bless you.